Ng'ombe. Tutayatangaza baadaye. Tunajua maeneo yameanza kupungua kwa wananchi. Tulipokuwa tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 9, leo tuko milioni 55. Ardhi haikui. Napo hatuwezi kila mahali tunatengeneza mahifadhi tu. Wanyama tunawapanulia, wananchi hatuwapanulii, mifugo hatuipanulii. Ile nayo ni plani mbaya. Kwa sababu ng'ombe wakati huo walikuwa milioni 8, leo tuna ng'ombe milioni 30.5. Watu walikuwa milioni 9, leo tuna milioni 55. Na swala la kuzaa kwetu huku sio tatizo, na mimi nawaambia zaeni tu. Ukishakuwa na idadi kubwa umetengeneza uchumi. Ndiyo maana China uchumi wake uko juu kutokana na population. Ndiyo maana India uchumi wake unapanda kwa sababu ya population. Ndiyo maana uchumi wa Nigeria uko juu kwa sababu inaongoza kwa population. Ninajua nikizungumza hili wale watu ambao wamezoea kubania mayai watalalamika sana. Ninyi yaachieni, waache wayabanie yao. Karekera gyama kikasambare batuku bane kabyaragi. Mkusata mikimbere bule karekera gyama busungu. Manerero batuku bane. Mani kwaka. Karekera gyama busungu kaje kakaro chemunda. Waha huwa wanasema umugabuyo yafuye atagwaye kahere yuwarafuye neza. Na ndugu zangu wa haya wanasema ubwato bufa magoba. Na ndiyo maana lazima wakuulize mwishoni, washobokerwa wabikwata. Tumieni hifadhi hii kwa faida yenu. Shikamaneni kwa ajili ya kuijenga nchi. Mimi ni mtoto wenu, ndiyo maana ninayasema haya. Hifadhi hii na yenyewe ikichangia pesa, uchumi wetu utapanda. Inawezekana contribution ya uchumi wake ikapanda hata sekta ya utalii ikachangia kwa 30%. Kwa ndugu zangu wa hapa, kwa sababu niko kwenye kijiji hiki, ninawapongeza kwa maendeleo. Namalizia hotuba yangu sasa hivi, sitaki niwamalizie muda. Mganza pamebadilika. Mganza inapendeza. Nimeiona na shule ya Zakia Meghji mpaka leo mna form 5 na form 6. Nitawaombea ombea Kigali niwaletee hapo gari wanafunzi wa shule ya sekondari ya Zakia. Nitatafuta tafuta huko. Lakini nimefurahi maendeleo mnayofanya. Endeleeni hivyo. Mimi bado ni mtumishi wenu na nilifurahi sana kwa kura mlizonipa na nilifurahi sana kwa kura mlizowapa wabunge. Mna viongozi wazuri, endeleeni kushikamana. Endeleeni pia kuitunza amani yenu. Palipo na amani pana maendeleo. Pakikosa amani maeneo haya watalii hawaji. Watalii wanakuja mahali ambapo penye amani, na palipo na amani ndipo penye biashara. Endeleeni kuitunza amani wote wa Tanzania. Msibaguane kwa rangi, msibaguane kwa makabila, msibaguane kwa dini. Siku zote muitangulize Tanzania mbele. Hapa makabila yako mengi tu. Nikisema Mang'ana Mbuya, Mbuya wapo. Nikisema Bwachamawe, Waikaki wapo. Nikisema Surarugaba, Surachombeka wapo. Nikisema Wajaruo ya Oreangima, Wochimadara wapo. Hata Wachaga Shimboni Maishini Ngapesa kwanza wapo. Nasema uongo? Tushikamane ndugu zetu, tuitangulize Tanzania yetu kwanza. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa hapa, tunaenda vizuri. Uchumi wa nchi yetu unaenda vizuri sana.
Nchi yetu inakuwa uchumi kwa 7%. Ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambapo uchumi wake unaenda mbele. Muilinde amani yenu, lakini pia tuchape kazi na tuendelee kulipa kodi, kodi zilizo za uwazi. Nina uhakika kwa njia hiyo tutafanikiwa sana. Wizara ya Maliasili nawashukuru sana kwa zawadi hii ya picha ya baba wa taifa. Mumenipa mimi, lakini mimi ningeomba kwa heshima ya hifadhi hii ya Burigi Chato National Park, na kwa vile mmenipa heshima kwa mara ya kwanza kufungua hifadhi ya taifa na nimefungulia hapa, mkiweza mjenge nyumba, kanyumba angalau kazuri, hii picha ya baba wa taifa muiweke hapa, ili Watanzania wengi na watalii wawe wanapita wanaiangalia, wamjue baba wa taifa hili, watakumbuka historia ya baba wa taifa alikotutoa. Ni baba ambaye aliipenda taifa hili. Mambo yake mengi aliyoyapanga kwa nyakati huyo na akashindwa kuyatekeleza, ndio sisi wengine tunayatekeleza. Ni mawazo yaliyokuwa makubwa, yanadumu kwa miaka mingi zaidi. Roho ya marehemu baba wa taifa ipumzike kwa amani. Yule ni baba wa taifa letu. Kwa hiyo kama ikiwapendeza wizara na TANAPA mkatengeneza hapa pazuri, na ikawezekana mkaiita kambi ya Kijuu, ili jina la Kijuu libaki hapa. Mimi nafahamu kazi ya Kijuu aliyoifanya, wengine hamwezi mkajua, lakini ninajua Meja General Kijuu kazi aliyoifanya. Pakawa na stopover hapa inaitwa Kijuu kwa sababu tunajua huko Serengeti kuna stopover nyingi tu. Zingine zinaitwaje? Dabaga na nini? Fort Ikoma, na nyingine iko katikati hapa. Sasa hii nayo iite Kijuu, na mtu akija hapa, hata mtalii anataka aingie kwenye hifadhi, anasaini kitabu na picha cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere anakiangalia. Inawezekana leo isiwe na maana, lakini katika miaka inayokuja wataelewa maana ya baba wa taifa.